Kama kawa kama dawa, nimekutana na Queen Masanja. Kwanza hongera kwa ubalozi.
Asante sana.
Queen, inaonekana dili zimekuwa nyingi sana zinakudondokea kwa namna moja au nyingine. Silaha yako kubwa ni nini haswa?
Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa sababu hata iweje vile kama Mungu hajasema ndio, hamna kitakachoenda. Lakini kitu cha pili ni utendaji wa kazi. Kuipenda kazi yako na kuifanya kwa ufasaha, kuto kuwauzi pia wateja wako, wataambiana, then utaendelea kupata kazi. Yeah.
Unaonekana ni mwanamke ambaye uko busy sana kwenye kazi.
Ndio.
Unapata muda gani wa kuwatunza watoto wako kwa maana ya kuwalea na kuwapa malezi bora na kuamini kwamba muda wote wako smart?
Kwa kweli najitahidi sana kwenye hilo na ubize wangu siku hizi nadhani unajua dunia imeendelea. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana vinavyoweza kunipa nafasi ya kuwalea hata kama nikiwa niko mbali nao kikazi. Yeah.
Wanasema unaendelea kuchanua kwa maana ya kuonekana kwenye kiwango cha juu sana.
Ndio.
Kadri unavyoachia kazi zako, kadri ambavyo sasa umekuwa uko peke yako peke yako, lakini ubize kwenye kazi.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinakupush sana kufanya hivyo?
Nadhani majukumu ya kifamilia, lakini kama nilivyosema kupenda kile ninachokifanya. Yaani ukiachia tu majukumu ya, yani kazi yangu inaweza kunitekelezea mahitaji yangu, napenda kile ninachokifanya. Wakati mwingine hata kama napata kidogo lakini nafanya kwa ufasaha.
Queen ukimtazama utamwona kama ni mtoto fulani wa kishua sana, mnyamwezi sana, lakini unakuja kumkuta kwenye content za Kiswahili sana, na sometimes unatafuna banzoka ile kama mtoto wa Buza kule kwa Mpalange na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unawezaje?
Ni kuangalia tu kwamba sasa hivi unaenda na trend gani, kwa sababu watu hawachelewi kuchoka wa Tanzania. Yaani kufanya kitu kimoja muda mrefu wanachoka. Kwa hiyo ni kuwa mbunifu, kubadilika badilika, lakini pia hiyo inanisaidia kuwafikia watu mbalimbali katika content zangu.
Oh, Queen alishawahi kuigiza kama mwanaume tena akaigiza kama vile ambavyo alikuwa na baba mtoto wake, yani kama akamuigiza yeye. Kweli
Hapana, haihusiani kabisa. Ile ni content kama content nyingine tu. Yeah.
hajawahi kutuma message yoyote, mwana kama unaniigiza mimi?
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Lakini tunaona kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya baba mtoto, watoto wako aliyewahi au mume wako, wewe ndio utaniweka sawa sawa, kwamba kuonesha kwamba bado anapeleka peleka maneno kwa maana ya kuandika kama ni mtu ambaye bado yupo yupo hayupo.
Sisi tumesha move on, kila mmoja ana shughuli zake, kila mmoja ana maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama ni muda mzuri sana kumzungumzia mtu kwa hiki kipindi. Kila mtu ana maisha yake. Na hiyo mimi hainihusu, hata sijui kama na wangapi. Kwa hiyo yani sitaki kuzungumzia.
Sawa. Sanaa yako jinsi ambavyo unaipeleka, ni wakina nani haswa huwa unawaangalia kusema kwamba mimi natamani siku moja nifike kiwango hiki?
Ndio. Ndio. Kwa kweli wasanii ambao wamenitangulia, wote walionitangulia mimi wanani-inspire sana. Kwa hiyo nafuata kile ambacho wanakifanya, lakini pia siachi kujifunza na madirector nilionao ni wazuri. Nikimzungumzia pia Lamata Lea, amenipokea na anaendelea kunifundisha. Kwa hiyo kwenye mikono yake pia kusema kweli inanisaidia sana kwenye sanaa yangu.
Mashabiki washawahi kuniambia ukikutana na Queen, kuna siku moja nimeposti tu kwenye akaunti zangu, ukikutana na Queen usisahau kumuuliza swali hili, sasa hivi tuna shemeji yetu mpya au hayupo?
Ndio. Hiyo iko tu personal, siwezi kuizungumzia.
Ah, Queen, mashabiki zako
Haina faida, haina faida.
haina faida kwa mashabiki zako.
We, basi unaona mambo ya panda shuka huko mitandaoni kuhusu mahusiano. Leo hivi, kesho hivi, so wala sio vitu vya kuviweka wazi. Yeah.
Wewe kuna sehemu ushapanda?
Yes.
Wewe
Si umeona zile pilika pilika za mahusiano. Kwa sasa hivi sio, yani havina hata faida kuzungumzia chochote.
Watu wanasema Queen ndio maana siku hizi anazidi kuwa kama mtoto wa 2000. Kuna namna, kuna mtu anaweka mzigo mzito, na ukiangalia na urembo wake na vitu kama hawezi kubaki peke yake.
Unafikiri ningekuwa nafanya kazi masaa yote, kuna mwanamke gani ambaye hapendi kutunzwa au hapendi kuangaliwa kwa hicho kiwango ambacho watu wanakisema? Hamna. Yaani napambana mwenyewe. Yeah.
Sasa hizi unaonekana kwamba ukitazama kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Movie, wale ambao wanapata dili nyingi sana za matangazo, mara nyingi unaapia Queen Masanja.
Ndio. Ndio.
Una kitu gani ambacho kinaweka ushawishi mkubwa kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanaweka brandi zao uweze kuzitangaza wewe?
Nadhani ukipita kwenye peji yangu utapata jibu husika. Yaani nashindwa kulizungumzia haswa, lakini ubunifu, sijui utendaji wa kazi niseme, yani bidii, juhudi, yani ina vitu vingi sana. Kwa ukipita pale kwenye peji pale ndio utaona kwamba ni jinsi gani wengine na wengine wanazidi kuongezeka. Yeah.
Watu wengi au wanawake wengi huwa wanaficha sana watoto wao, lakini wewe umekuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba furaha yako ni watoto wako.
Ndio.
Unatamani uambie nini wanawake wenye tabia zile ambazo hawataki kujulikana kama wana watoto?
Hayo ni maisha private. Kila mmoja ana uhuru wa kuamua aidha afiche maisha yake au ayaweke wazi. Yeah. Hata mimi kile ninachokifanya mimi naamini tu ni moja ya kazi zangu.
Neno moja kwa Wema Sepetu baada ya kupata mtoto, wewe kama wewe, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiona kwenye mitandao ya kijamii watu wakizungumza, wengine walisha kuzungumza mpaka Wema mgumba, wengine wakasema hawezi kuja kupata mtoto, wengine wakasema maneno mengi ambayo yalikuja mtandaoni.
Oh.
Natamani kusikie comment yako Queen Masanja.
Mimi naweza kusema kupitia Wema Sepetu tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Hivyo tu.
Si kwamba ulisikia Wema amepata mtoto, tena mtoto wa kiume, tena amepata mtoto na mchumba wake, mpenzi wake Whozu, kwako ilikuwaje?
Ndio. Furaha, furaha kwa kweli, na kikubwa ndio hicho ninachosema, yani kupitia Wema Sepetu tunamshukuru sana Mungu. Yaani ametuonyesha kuwa yupo na anaweza lililo gumu kwa wakati ambao yeye anataka.
Jicho la Martin Kadinda limemuona Queen Masanja na sio mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Nini haswa kimeunganisha mpaka kuingia kwenye biashara hii na wewe kuwa balozi wa kampuni hii?
Kama alivyosema Martin, mimi nimefanya naye kazi takribani miaka 20 nyuma. Tulivyomaliza maliza tu shule pale, Martin alinikuta kwenye kampuni ya matangazo na yeye alikuwa mmoja wa modo wangu. Kwa hiyo aliona utendaji wangu wa kazi kwa kipindi kile, anaendelea kuona katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo naamini kupitia hiki kilicho chake ameona mimi ni mtu sahihi. Yeah.
Tumalize na hili. Kuanzia nywele mpaka kiatu kufika hapa leo umegharimu shilingi ngapi?
Hiyo anajua Martin kwa sababu kila kitu ameandaa yeye. Yeah.
Umepoa.
Asante. Thank you.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.